Ni mchezaji nyota wa klabu ya Yanga Feisal Salum kutakiwa na klabu moja kutoka nchini Morocco, RS Berkane. Mbele yako naye mwananchi hapa ambaye atazungumza ishu nzima vile ambavyo ipo. Feisal Salum Feitoto kuuzwa nje ya mipaka ya Tanzania kama ambavyo inasemekana. Mudi Kibeshe, inakuwaje bro?
Bwana fresh, mambo vipi?
Kama kawaida.
Kama kawa.
Wanakuambia Yanga sasa hivi mambo mazuri.
Yeah.
Tunaelekea kwenye kipindi cha usajili dirisha dogo.
Ndio. Kwanza umemgusia Feisal Salum Feitoto. Unapomzungumzia Feisal Salum Feitoto, yani ni kipenzi cha, sio cha wanayanga tu, ni kipenzi cha Watanzania. Feitoto ni kipenzi cha Watanzania kiujumla, kwa sababu hata timu ya taifa yenyewe akikosekana Feitoto inakuwa kama ni pigo. Hata washabiki wa Simba, wa timu yoyote katika nchi hii, Feitoto akakosekana, yani kwamba ishakuwa ni kipenzi cha Feitoto. Kwa hiyo ukizungumzia kwamba hata Feitoto ishatokea hapa tetesi kipindi cha hivi karibuni kwamba Azam wanamtaka, sijui wametoa ofa nono, wametoa na ahadi nyingi kupitia kwake mpaka wakafikia hatua wanafikia hatua wanatoa wanawatafuta wazazi wake ili wamshawishi mtoto wao. Umeelewa? Lakini tuwaambie kitu kimoja tu. Kwa hakuna klabu yote ya nchi hii ambayo Feisal Salum anaweza akachezea au tunaweza tukamuuza sisi kama wanayanga. Feisal Salum tupo tayari kupokea ofa yoyote kutoka nje na mipaka ya Tanzania. Namaanisha kwa wenzetu nje, sio ndani ya Tanzania hii. Kwa hiyo kama kuna timu yoyote ambayo inamhitaji Feisal Salum kwa sasa, nikiwa kama binafsi, mimi nipo tayari atoke kwenda nje, lakini sio ndani ya Tanzania hii. Yeah.
Upo tayari atoke kwenda kucheza nje lakini sio ndani ya Tanzania hii. Kuondoka kama inavyosemekana kwa Feitoto, unahisi kuna ruzi fulani itokea katika kikosi cha Yanga?
Naamini ruzi kwa haraka haraka, kwa sababu naamini sisi Yanga sasa hivi tuna pesa. Tuna pesa, uongozi ulio imara, kwa naamini ataitwa mbadala na hatuwezi tukamzuia Feisal kuuzwa, kwa sababu unajua hata kama ndio mimi mmoja wapo akitoka Feisal Salum Yanga, nitakuwa na maumivu sana. Yaani kwa kifupi nitakuwa nimenyongea kiasi kwamba nitakuwa mnyonge, lakini naamini uongozi wangu na kamati ya usajili itafanya mchakato wa kumpata mchezaji mbadala zaidi yake. Atapatikana na ataingia, atakaa, mambo yatakaa vizuri. Kwa namba yake. Yeah.
Mtu ambaye anaamua matokeo kwenye mechi ngumu.
Ndio.
Yanga inapokuwa anapitia misukosuko ya kupoteza mchezo, Feisal anapiga shuti kali matata inaingia kambani.
Ndio. Ndio.
Hii inakuwaje kwenu wananchi?
Ndio maana narudia kusema tena kwamba uongozi wangu kama utanisikia, yani kama wataamua kumuuza Feisal Salum Feitoto, kwa sababu amekuwa ni mtu muhimu sana, kiungo ni muhimu sana katika ndani ya Yanga kwa sasa hivi na miaka hivi karibuni, na hakuna mwana Yanga yote ambaye atafurahishwa Feisal Salum kuondoka ndani ya Yanga Sports Club kwa kipindi hichi, hasa tunaenda kimataifa. Kama wataamua kumtoa au kumwachia au kumuuza Feisal Salum kwa msimu huu, basi naomba tutafutie mbadala wake ambaye itakuwa ni zaidi na atoke nje. Ikiwezekana waangalie wale wachezaji walioenda kushiriki kombe la dunia. Kuna viungo wazuri sana nimeona kule. Tukimpata mmoja wapo aje kukava nafasi yake, hiyo nitafurahishwa sana. Lakini wasimwachie kama hawajaweka mikakati kazi. Unamwambia unapoenda kununua nguo dukani, sio ende uchi. Unaenda umevaa nguo. Kwa hiyo kesho na ile nguo ambayo unaenda kununua nguo mpya na iwe mzuri zaidi, sio unaenda kununua nguo tu ni nguo. Kwa hiyo Feisal Salum kama watamwachia, basi naamini uongozi wangu ufanye jitihada ya kumleta mchezaji aliyo bora zaidi ya Feisal, kwa sababu Feisal kwa sasa hivi ni mtu muhimu sana sana sana. Yeah.
Yanga mnakabiliwa na michuano migumu ya kimataifa, kombe la shirikisho barani Afrika.
Ndio.
Feisal ni mmoja kati ya mchezaji muhimu. Endapo akiondoka kama ambavyo inasemekana kutimkia Berkane ya Morocco,
Ndio.
unahisi kuna kitu ambacho kitaenda kuwa sio sawa kwenye hasasa kwenye safu ile ya kiungo ya klabu ya Yanga ambavyo Feisal anacheza kwa umakini mkubwa na Yanga imemwamini na yeye anajiamini kucheza nafasi hiyo pale.
Ndio maana nasema Feisal Salum Feitoto, kipenzi cha wanayanga, muuze mwanayanga yote sasa hivi bwana, mchezaji gani unamwona ndani Yanga mzawa, utaambia bwana ni Feitoto, Feisal Salum Zanzibar Fitness. Kwa hiyo kama Feisal ataondoka ndani ya Yanga, hasa kwa kipindi hichi tunaenda kimataifa, hiyo itakuwa ni pigo. Kwa hiyo kama ni pigo, Mimi natoa angalizo tena hapo kwa viongozi wangu, wafanye mchakato wa kumpata mchezaji kiungo aliyo bora zaidi ya Feisal. Kama hamna, watochee Feisal wetu. Kama hamna, wamwache kama alivyo, kwa sababu ni mchezaji ambaye anaamua matokeo magumu, mechi yote ngumu. Feisal amekuwa ni msaada mkubwa ndani ya timu. Kwa hiyo kuondoka kwake itakuwa ni pigo kubwa, uongo ni dhambi. Kwa hiyo kama kamati ya usajili ya klabu ya Yanga, viongozi wangu yani, kama wataona mbadala wake kwa sasa hivi hawajapata, basi wamwache kwanza atulie.
Wamwache kwanza atulie. Taarifa zinasema kwamba kuondoka kwa Feisal Salum ni kwamba mshahara ambaye ameona anaulipwa wa Yanga haukidhi ule uwezo wake ambao yuko nao. Yaani mshahara ambao analipwa ni tofauti na kiwango anachokionyesha uwanjani. Na wapo wachezaji wa nje ambao wanatoka nje ya mipaka ya Tanzania, Kongo tumeona wapo hapa, lakini pia mataifa mengine hapo Yanga hawachezi kama wanavyocheza Feitoto wakiwa wanalipwa mishahara mikubwa zaidi, na ndio maana Feitoto ikaja hili swala la kuondoka kwenda kutafuta changamoto nyingine, kwa sababu anaona kama hathaminiki hivi kwenye nchi yake, lakini pia kwenye klabu yake, kutokana anacheza sana lakini hela ni ndogo. Taarifa hizi vipi?
Yani kwa Feisal Salum kuhusu masuala ya mshahara, yani pesa yake analipo ndani ya Yanga, ni kweli kwamba inawezekana huko nyuma alikuwa anapewa pesa ndogo, mshahara mdogo, lakini naamini kadri mwaka, yani msimu mkataba ukisha na dau lake linapanda linapanda. Kwa sasa hivi tulipofikia mpaka sasa hivi tunapozungumza, Feisal Salum Feitoto, yani hata akisema ataka bilioni ngapi atapewa. Na Feitoto kama ataondoka ndani ya Yanga, ndio maana nikasema kwa Tanzania hii vilabu vyote vya ndani ya Tanzania hii, Feisal Salum hatuwezi tukaruhusu kwenda akaenda akachezea sio Azam, sio Simba, sio Mtibwa, sio timu gani. Hamna. Labda nje. Tunaposema ni nje, yani ndio tunataka kwamba akatafute changamoto nyingine kwake binafsi, yani aongeze kipaji chake na sio mafanikio, yani kwamba ni pesa. Yanga kwa sasa hivi Tanzania hii hamna timu ambayo inaweza kufikia pesa ambayo analipa wachezaji. Kwa hiyo nikijumlisha mpaka Feisal, hizo story kweli hata kama zipo za kwamba analipwa mshahara mdogo kuliko wachezaji wengine, sijui kina Bangala kina nani wa nje, naamini mkataba wake utaboreshwa zaidi na zaidi. Na kwa sasa hivi tulipofikia, Feisal Salum alivyo kiungo muhimu ndani ya Yanga, viongozi hawataweza kukubali kwamba aondoke kisa eti pesa. Sio kweli. Pesa inaongea ndani ya Yanga sasa hivi, pesa inaongea. Ushaelewa? Kwa hiyo kama ataondoka na kama tutamuuza timu za nje, sio ndani ya Tanzania, kwa maana akatafute changamoto nyingine kuendeleza kipaji chake, na sio tatizo ni pesa. Ushaelewa? Tatizo sio ni pesa. Kwa hiyo Feisal Salum kama ataondoka Tanzania hii kwenda nje, kwa maana kwa ajili ya maslahi kwake binafsi kwanza kwenye kuongeza kipaji, pia na mafanikio zaidi, lakini pia kama atahitaji mafanikio ya kimaendeleo ya kwake binafsi, basi ataendelea kubaki ndani ya Yanga.
Waarabu bwana wameweka mzigo. Waarabu hawataki kusikia wala kuambiwa wanamtaka Feisal Salum. Tunamtaka yule mchezaji ambaye anatajwa sana kule, Feisal Salum Zanzibar, tunamtaka huku Berkane hao ambao walimrudisha Kisinda wakamrudisha na Chama, sasa hivi wanamtaka Feisal Salum Feitoto.
Ndio. Kwanza kwa Berkane mimi naweza kusema hawana hela. Hawana hela kumchukua Feisal.
Kwa nini?
Kwa sababu unaona Chama mchezaji wa Simba ameenda kule amerudi. Kisinda wamemshindwa amerudi. Leo tena Feisal Salum aende Berkane, sijui ataweka bei gani, sio itafilisika ile timu. Kiukweli itafilisika. Labda kama kuna timu nyingine sawa, lakini kwa Berkane watu waache. Hawana pesa ya kumchukua Feisal. Hawana pesa, niamini mimi, hawana pesa.
Kane hii haona pesa ya kumchukua Feisal.
Hawana pesa, sio kwa Feisal Salum, hawana pesa. Niamini mimi brother, hawana pesa ya kumchukua Feisal Salum Berkane.
Mbona Azam waliwatingisha siku mbili hizi?
Azam,
Baada ya kusikia bosi wao wanakuambia kwamba aiyo wanatamani wapate huduma ya Feisal. Mbona kama mlitikisika, wananchi mlipaniki?
ngoja nikwambie kitu kimoja, hatujapaniki. Unajua kuna kwa mfano kama Bongo Movie au Bongo Flava, wasanii washazoea kwamba oh, kitu gani kina trend sasa hivi kitu, kwa hiyo naamua azungumzie kitu fulani. Kwa naamini hata Azam wanapozungumzia Feisal Salum wako watafuta kiki. Zile kiki tu. Ushaelewa? Zile ni kiki. Kwa hiyo kiki kweli wamepata, lakini sio kwamba wanaweza kumchukua Feisal Salum. Balesa sawa na pesa, lakini Yani kama ataamua kweli ajitutumue ile kindakindake, anamtaka Feisal Salum, Feitoto, Zanzibar Finance, pesa yake si ndogo. Unaambia kuna, niliona orodha yake pale msemaji wetu aliorodhesha, kuna kwanza ili tumwachie Feisal kiwanja chake kile cha Chamazi, viwanda viwili cha ngano na cha Zamwembe kipo hapa Vikindu. Umeelewa? Na pesa karibia bilioni 10. Kwa hivyo hivi vitu vyote atakuwa amefilisika.
Ndio mchukue sasa.
Ndio amchukue Feisal Salum. Kwa hiyo kama wanaweza walete hivyo vitu, hawawezi watu waache.
Endapo ukisikia mtani wako anamtaka kule, yuko tayari kuweka mzigo, utafanyaje?
Mtani. Niache kidogo. Kwa mtani hawezi. Wachezaji wenyewe ambao sasa hivi wapo wanaichezea timu yao sasa hivi ambao wapo, unajua wapo. Sasa hivi wengine washaanza kugoma na wengine wanataka kuondoka. Basi tu milioni 60 imewashinda, wanapanda Costa za milioni 20, watamweza Feisal? Kwa Feisal sio kweli, mtani sio kweli.
Mbona mtani wako unaambiwa ndio timu yenye fedha kuliko zote hapa Tanzania?
I say hizo takwimu sijawahi kuziona katika nchi za kwamba mtani ana pesa kutuzidi sisi hata kidogo. Ushaelewa? Wewe fikiria basi, wewe ulize basi la Simba mpaka leo liko wapi? Umeelewa? Wanapanda Costa za Msamvu, Costa za kwenda Chamazi, Costa za wapi yote tukiona wewe, oa shusha abiria tupeleke bwana uwanjani. Afu leo uzungumze Feisal. Sio kweli.
Bana, sio kweli. Bana, ni story nilikuwa nikipiga mwananchi kuhusiana na swala la Feisal Salum kusemekana kwamba anataka kutimkia Morocco. Sasa ili uwe mfuatiliaji namba 1 wa Soka Trend, acha comment yako lakini.